Yes, karibu sana mtazamaji wa Singano Media, tuendelee kuzimulika taarifa zote za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Kubwa zaidi ni kwa namna ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea kujili hivi sasa, hasa ni katika sakata la Young Africans, lakini pia ikumbukwe siku kadhaa ama siku moja iliyopita wekundu wa Msimbazi Simba waliweka hadharani jezi zao za msimu mpya wa 2025 2026, na hapo ndo kumekuwa na maswali mengi kwa namna ambavyo Simba imeachia jezi zao. Watu wengi wamezungumzia ule ubora wa jezi zenyewe, nazungumzia away, third kit, jezi ya nyumbani, lakini jezi ya away, lakini pia jezi ya tatu. Kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanaendelea, haswa imekuwa ni ubora wa jezi za Simba, haswa ni ile jezi nyekundu, lakini pia jezi nyeupe, lakini pia nazungumzia jezi ya bluu. Ikumbukwe Simba ni mara yao ya kwanza kabisa wanatoa jezi wakiwa na mzabuni mpya kabisa, namzungumzia Jayrutty. Jezi hizo ambazo zilizinduliwa katika ukumbi wa Superdome Masaki hapa jijini Dar es Salaam. Na jezi hizo ikumbukwe siku kadhaa nyuma ilitokea taarifa za kuvuja kwa jezi hizo za wekundu wa Msimbazi Simba, na watu wakawa na shauku kubwa sana za kuziona jezi hizo na kujiuliza kwamba je, jezi zitakuwa ndo zile zile ama jezi zitakuwa ni zipi? Maneno yalikuwa mengi sana kwa upande huo, lakini hatimaye kila kitu kimekuwa hadharani. Hatimaye kila timu imejua jezi zao za msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini bado pia watu wanajiuliza, je, ni nani ametoa jezi nzuri sana msimu huu kati ya Simba lakini pia na Young Africans? Watu wamekuwa wakijiulizwa maswali yao, lakini wengi ama komenti nyingi zimesema ya kwamba msimu huu wekundu wa Msimbazi Simba ni kama umewapiku Young Africans na kutoa jezi zenye quality nzuri, jezi zenye ubora wa hali ya juu. Kumbuka jezi za Simba ukiziangalia zimekuwa na bacon kwa namna ambavyo huu umekuwa ni ubunifu, lakini pia imekuwa na ukiangalia kwa chini hapa jezi ya Simba imekuwa na kuskani kwa namna ambavyo unaweza ukaskani pale na ukaona kwamba hii jezi imetengenezwa wapi na imetoka wapi, lakini hii yote imekuwa ni ubunifu wa Jayrutty, na yeye mwenyewe alizungumza kwenye interview akasema ya kwamba wana Simba wakae mkao wa kula, ya kwamba vitu vizuri vitaendelea kuja Msimbazi kwa namna ambavyo ubora umeendelea kuwa mzuri, lakini pia ubunifu wa Simba umeendelea kuwa wa kipekee sana katika msimu huu wa 2025, msimu wa 2026. Hizi ni kauli za Jayrutty ambazo amekuwa akizitoa mara kadhaa kuhusiana na klabu ya Simba. Ikumbukwe Jayrutty alitoa ahadi katika klabu hiyo ya Simba kwamba atatoa mchezaji mmoja kipenzi cha mashabiki na atakuwa mchezaji huyo ni mzawa, lakini pia atatoa basi kwa upande wa kikosi cha Simba. Na yote jana aliyajibu katika interview, aliulizwa ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo umeahidi wewe kama Jayrutty basi ni kutoa mchezaji ambaye atakuwa ni kipenzi cha mashabiki, na yeye mwenyewe akasema yes, hiyo ahadi wanaijua kama Jayrutty, lakini wapo mbioni kukamilisha hiyo ahadi. Lakini pia kumbuka alitoa ahadi ya kununua basi jipya katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini maswali yote hayo yeye aliyajibu. Ni kipi ambacho kinaenda kutokea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ni jambo la kusubiria na kuona, lakini mambo yameendelea kutaradadi. Uzinduzi wa jezi rasmi tayari na kwa wingi sana idadi ama graph Simba imeendelea kuuza jezi nyingi sana kwa namna ambavyo takwimu zimeendelea kutoka, lakini pia picha mbalimbali za mashabiki wa Simba zimeendelea kutoka kwamba ununuzi wa jezi umeendelea kuwa mkubwa sana. Watu wananunua jezi nyeupe, watu wananunua jezi nyekundu, lakini pia watu wananunua jezi za bluu. Kila mtu ambaye jezi ameipenda, watu wanaendelea kununua jezi katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mara baada ya kuzindua jezi, basi kituo kinachofuata ama rasmi Simba basi wataelekea katika tamasha lao la Simba Day ambalo litafanyika Septemba 10, nazungumzia Jumatano ya wiki ijayo. Basi Simba wataweka hadharani ama watafanya sherehe yao ambayo kama imekuwa desturi kila mwaka ama kila baada ama kila kuanza kwa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, basi wekundu wa Msimbazi Simba wana kawaida ya kufanya tamasha lao la wekundu wa Msimbazi Simba, nazungumzia Simba Day. Lakini kwa namna ambavyo msimu huu ni kama limechelewa vile, awali ama desturi Simba Day wage inafanyika tarehe 8 Agasti, lakini kwa msimu huu ni kama ratiba zimeingiliana vile rasmi, basi tamasha hilo litafanyika Septemba 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikawaida tamasha kama hili huwa linanogesha, lakini pia kuona taswira ya timu kwamba inaelekea msimu mpya ikiwa ni timu ya aina gani.
Basi ikumbukwe Simba waliweka hadharani timu ambayo watacheza nayo katika tamasha hilo la Simba Day. Simba wao wameitaja Gor Mahia kutokea Kenya, ndio watacheza mchezo wao wa kirafiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa hiyo Septemba 10. Ikumbukwe siku kama hii klabu huwa inafanya kutambulisha wachezaji, lakini pia sherehe mbalimbali kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na ikumbukwe Simba wao ndo wamekuwa waanzilishi wa nazungumzia wa hii Simba Day, yani wao ndo wamekuwa waandaaji wa kwanza kabisa wa matamasha haya, ndo akafata Young Africans na timu nyingine kadhalika kadhalika za ligi kuu soka Tanzania bara nazo pia zikaiga. Lakini mfumo huu pia umekuwa ukiendelea si Tanzania tu, lakini pia bari nje pia ya mipaka ya Tanzania. Tumeona juzi Lion Sport nao pia wamekuwa wakifanya matamasha haya, lakini kwenye hili Simba anapaswa kupewa kongole zake, ama kwenye hili Simba anapaswa kupewa sifa zake, kwani yeye ndo amekuwa mwanzilishi wa haya matamasha. Basi rasmi tarehe 10 Septemba, ikumbukwe leo tunazungumzia ni tarehe 1 ikiwa inaelekea tarehe 2 Septemba, zikiwa zimesalia siku chache kabisa kwa namna ambavyo kuelekea siku hiyo sherehe ya Simba Day. Ni kwa namna gani ambavyo Simba wamekuwa na ubunifu msimu huu, tayari wamezindua jezi na kupitia katika msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba amesema ya kwamba wakiwa wanaelekea katika siku ya kilele cha Simba Day, basi wanataka kila mwana Simba ambaye ataingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa basi awe amevaa jezi ya Simba mpya. Nazungumzia jezi ambayo imezinduliwa juzi tu kwa namna ambavyo msemaji yeye amesema kila mwana Simba ambaye ataingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa basi awe na jezi ya Simba mpya katika tamasha hilo la wekundu wa Msimbazi, katika tamasha hilo la wekundu wa Msimbazi Simba, nazungumzia Simba Day. Tutaona hapo kwamba kikosi cha Fadlu Davids kimekuwa ni kikosi cha aina gani, lakini pia pre-season ambayo imefanyika kule Misri imekuwa ni pre-season ya namna gani. Maswali na majibu yote yatapatikana tarehe 10 Septemba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe katika timu katika mashabiki ambao wanatamani kuiona kwa hamu sana timu yao basi ni Simba, kwani hawajapata hata nafasi ya kuiona timu yao. Ikumbukwe tu Simba walicheza michezo ya kirafiki na Simba ikawa inaposti matokeo na kujulisha kwamba mchezo huu wameshinda ama mchezo huu wamesare ama mchezo huu wamefungwa, lakini hawakupata bahati ya kuona timu yao kwamba inachezaje, maingizo mapya ya wachezaji yapoje. Ikumbukwe Simba wameingiza baadhi ya nyota mbalimbali kabisa. Lakini ikumbukwe Simba bado hawajamaliza usajili katika msimu huu wa 2025 2026. Majina bado yanahusishwa. Majina hayo ni kutokea pale JKT Tanzania. Namzungumzia Yakub Suleiman, huyu ni goalkeeper ambaye amefanya vizuri sana katika timu yetu ya Tanzania na katika timu ya kikosi cha JKT Tanzania. Kwa hiyo golikipa huyu baada ya kupewa mkono wa kwaheri katika klabu yake, kituo kinachofuata inahusishwa tayari Simba wamemalizana naye golikipa Yakubu Suleimani. Kwa hiyo katika msimu huu Simba watakuwa na golikipa Musa Pinpin Kamara, lakini pia watakuwa na golikipa Yakubu Suleiman pamoja na Hussein Abeli. Hii yote imekuwa ni magolikipa ma walinda milango ambao wataenda kuwapa matumaini Simba katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia yupo beki namzungumzia Wilson Nangu, naye pia taarifa zinaeleza kwamba tayari amemalizana na Simba na tayari amesinya mkataba wa miaka 3. Je, huu ni usajili wa namna gani katika kikosi cha Simba? Ikumbukwe Simba beki ameondoka Che Malone, lakini pia yupo Kalabu Chamu anaongezeka Wilson Nangu, lakini pia yupo Lucien Delok ambaye naye pia ameingia katika dirisha hili kubwa la usajili. Huu ni usajili wa namna gani? Maswali mengi yataenda kutoa tafsiri ama picha tutaenda kuipata Septemba 10 siku ya Jumatano katika kilele cha siku ya Simba Day. Lakini wao Young Africans siku yao, nazungumzia wananchi, wanasema ni siku ya wananchi. Hii itakuwa ni tarehe 12 Septemba. Kwa hiyo baada ya mnyama kufanya tamasha lake tarehe 10, basi Young Africans yeye itakuwa ni Septemba 12. Tumezungumza mengi sana ya kimichezo, mtazamaji wa Singano Media. Mimi natumai kwa leo niweke nukta.